Asante sana, imekuwa tunuku ya kipekee kabisa kukutana na mwimbaji mashuhuri hapa nchini Kenya, ambapo tunataka tufanye mahojiano moja kwa moja. Karibu sana studio zetu za Clinton Media TV. Tueleze wewe ni nani?
Mi naitwa Burton King na nimeokoka. I'm a worship leader, I'm a gospel musician, nafanya recording. And I'm also the MD of Eternal Life Worship Ministry, Ministry for young people. We come together for worship events and also do mentorship and raise our young talents.
Hii kibali ya kuimba uliweza kugundua kivipi?
I didn't know I had a gift until 2015 is when I did my first song. Inaitwa Usizunguke Chini 2015. And so growth imekuwa hapo, then I've been church kuimba praise and worship, so gift ikaendelea.
Yes, kuna changamoto ambapo umeweza kuzipitia au unahimiza vijana wa huku nje, unawaambia nini wafanye nini au unawahamasisha na nini?
Changamoto ziko, there are always challenges every day. It only depends on how you handle the challenges, kwa sababu hakuna career ambayo haina challenges. So especially for Kenyan music, especially upcoming artists wa Kenya.
Ya wasanii wenye wanakuja hapa, wenye wanaimba, kuna wasanii wanaimba gospel kidogo, wanatoka wanaenda wanaimba hizi nyimbo za dunia, unaweza wapa wosia upi?
Challenge iko kubwa sana ni grounding, the foundation ambayo uko nayo, because what keeps you in the ministry is the reason why you started. Ni kwa nini ulianza kuimba. So kama Mungu ndio foundation yako, utakuwa na strong foundation. Lakini kama maybe you came in because of fame and money, kwa sababu hiyo inakujanga polepole na pia ina take time. So kama mtu hana patience, ataacha because of those challenges. But if your foundation is on God na ukuwe chini ya mchungaji, uko kanisani, I think utaweza kufaulu.
Alafu kuna changamoto kwa vijana, wanasema uimbaji hawapati support, kuna nyimbo zao wanafanya copyright, wanaweza waambia nini, wafanye nini?
Yeah, it's true.
Au waimbaji wenye wanaimba wanasema hakuna faida kwa sababu copyright wanafanya, kuna vitu mingi wanafanya hawawezi faidika kwa sababu ya uimbaji.
Of course it's true, kuna challenge ya pesa, kuna challenge ya copyright music, but now that's why I said you need to establish yourself, your foundation. And then because kama unaimbia Mungu haitajalisha kama zitachukua muda, eventually utanini. So I cannot tell anybody to give up just because hakuna returns at copyright and stuff. I can only advise you to keep doing what you are doing. One day kile unahitajika, I mean what you are looking forward to itakuja kufika kwako.
Hizi nyimbo zenye umeimba naona zinaweza kupea usia au zinahimiza vijana wengi na watu wengi hapa nchi. Nani mwenye huwa anakuimbia, anakuandikia au nani anakudirectia?
Hakuna mwenyewe naandika nyimbo zangu. Okay, hata siandiki nyimbo, natunga nyimbo zangu. And then mimi hutunga chorus peke yake, but most of my songs naimba freestyle. So ukisikia zile naimba niwe baraka, niende kwenye nyumba za wanaolia, sio sherehe tu. Hizo nilikuwa naimba freestyle. Siandiki, but nakuwa na chorus ile naomba baraka kwa wengine. And so it's because I've been grounded, nimetrainiwa kwa praise and worship, I read the word of God, so mistari zinakuja tu zenyewe. And that's what unasikia even advising any upcoming artist, you should have content, because ukiwa na content eventually watu watanunua, eventually people will pay for the value if they see what you have. Lakini sasa huwezi kuwa unaimba tu kitu ya kawaida, bila Yesu wewe kuisha, alafu una expect people can buy that, they cannot. So you really have to have content ambayo ina relate na watu, inaongelesha watu, inajenga mioyo ya watu, and then you are able to sell your music and make money.
Tukimalizia mahojiano yetu, unaweza ambia nini wananchi wanaokusikiza kule nje?
Nasema ya kwamba thank you for the support across the country. I've seen so many of you supporting my music. Watu wamesubscribe kwa channel yangu, but kuna wengine bado, so I can advise you to go to YouTube channel Burton King, subscribe and also like, follow me on my Instagram, my TikTok. That's where you'll get a lot of my music, kwa sababu kuna nyimbo zingine pia nimeimba zenye bado hazijatokea. I mean watu hawajasikia sana, but they are available. Na muendelee kutuombea, kututia moyo, kutusupport, na Mungu awabariki sana.
Asante sana, imekuwa mahojiano ya moja kwa moja na msanii huyu ambapo tumekuwa na yeye moja kwa moja kutoka kaunti ya Vihiga. Langu jina Clinton.
Niwe baraka kwa wengine, naomba niwe baraka kwa watu, ili ni.